Karibu katika sehemu ya sita msikilizaji ya simulizi yetu Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Katika sehemu ya tano tulikuwa tumeishia pale ambapo Aisha Feka alikuwa ameenda kwa fundi simu na akawa anaulizia juu ya simu yake kufa. Fundi akamwambia kwamba simu yake imewekewa virus na kuharibiwa kabisa. Akasema haiwezekani, mimi sijampa mtu yote ashike simu yangu. Fundi akamwambia kwamba sasa hivi kuna kifaa tu ambacho unaweka karibu na simu yako tu kisha inanyoa taarifa zako zote na kuingiza virus kwenye simu yako. Ila vifaa hivyo wanavyo watu wachache sana, tena masuper IT. Hicho haijalishi unatumia simu ya aina gani, na ndio maana hata hiyo iPhone yako mwenyewe imewezekana. Aisha alikumbuka wakati akiwa anazungumza na Swahili. Swahili aliweka simu yake mezani na kifaa fulani hivi, kisha akanywa maji naye akafanya hivyo hivyo, akaweka kifaa simu yake hapo mezani. Aligundua hapo ndipo alipokuwa ameharibu, na ndio sababu Swahili alimtishia tu na wala hakutaka kumgonga na gari. Swahili aliita kwa sauti kubwa na hasira, kwani ndio karata pekee aliyobaki nayo mkononi, hakuwa na kadi nyingine ya kuendeleza mchezo. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii ya sita, nitakujuza. Mtunzi wa simulizi yetu ni Bibi Saruma Rashid Ramadhan. Director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia simulizi hii. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp ni 0677 062 012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu. Tunaendelea. Fundi alimshangaa kwa sekunde kadhaa na baadhi ya wateja wake wengine. Dada tafadhali, unaweza kaenda. Fundi alimwomba aondoke kwani alishaona kabisa binadamu huyu alishavurugwa zake. Aisha alitoka akiwa na hema kwa hasira sana, lakini hasira zake hazikuweza kumsaidia chochote kile. Waziri alikuwa kaka zake chini sebuleni akilia zaidi ya mtoto, huku akiwa anamwangushia laana nyingi sana Swahili. Taimuri akabaki akiwa anazunguka zunguka tu na alikutana na picha ya Chimami akiwa na Rauria. Alitazama kwa umakini na aligundua kwamba huyu ndio Raya anayeishi naye kwa sasa hivi. Alichukua picha nyingine ya kitambo kidogo na hiyo sasa ndo ilikuwa ni ya Rauria halisi. Alibaki kwa anaitizama tu sasa kwa dakika nyingi ili aweze kupata tofauti yao, kwani alihisi kuna kitu hakiko sawa. Taimuri, binti yangu yuko wapi? Aliuliza waziri, na Taimuri aliweka picha ile chini kisha akamuuliza, grupu lako la damu ni lipi? AB+. Raya sio mwanao. Nini? Usinichanganye hapa. Nimekuuliza swali moja tu, yuko wapi binti yangu? Mambo ya ni mwanangu au sio mwanangu yananihusu mimi na familia yangu. Alijibu waziri, na Taimuri akamwambia, yupo nyumbani. Nini? Akauliza waziri akiwa anainuka. Unataka kuniulia mwanangu tena au? Anakuwaje nyumbani ikiwa alikuwa ameumia namna ile? Anapaswa kuwa hospitali kubwa tena chini ya uangalizi wa madaktari mashuhuri. Naweza ukiona chumba cha Swahili? Aliuliza Taimuri, na waziri akaona kama anamletea utani. Anamuuliza kingine na Taimuri hajali kabisa kuhusu anayomwambia, na yeye anasema mengine. Tai, Jackson alimzuia simfuate kisha akawa amemuonyesha Taimuri chumba cha Swahili. Taimuri, nimekuuliza kuhusu binti yangu hujasikia au? Aliuliza waziri, na Jackson akamshauri. Wakati akiangalia kukagua, ni wakati wetu sisi mzuri wa kwenda kumchukua Raya kwake na kumpeleka hospitalini. Waziri Katada aliridhika na ushauri aliokuwa amepewa. Sasa aliondoka haraka haraka akiwa anapiga simu katika hospitali kubwa iandae ambulance na anampa location wapi waende. Huku ndani Taimuri alikuwa akigusagusa kila pahala katika chumba cha Swahili. Alianza kufungua drawer zake zote na kukagua kila karatasi atakayokuwa ameipata, ila hakuna chochote cha ajabu alichokuwa amekutana nacho. Alikagua kwa umakini kwa zaidi ya dakika 15, yani robo saa, lakini hakuna alichokuwa ameambulia. Hata ile sehemu ya siri tu ya Swahili nayo hakuweza kuigundua. Akiwa ameshakata tamaa na anaondoka zake, alifanikiwa kuona karatasi moja kwenye dustbin. Alinyosha shingo yake na kuifuata, kisha kama inama na kuiokota. Alisimama alafu akaifungua. Ilikuwa ni karatasi moja ya muundo wa kaunta, na hii ilikuwa imeandikwa andikwa tu baadhi ya mahesabu ambayo kila alipokuwa anatazama hakuwa akiyaelewa. Aliamua kupiga picha kisha akawa ameisokota na kuirudisha hapo hapo alipoikuta. Aliingia ndani ya chumba cha Raya na kubeba baadhi ya nguo zake za muhimu alizokuwa amehisi kwamba atazihitaji na kutoka. Jamani, mbona ambulance tena jamani, kwani Raya amezidiwa? Mrs. Mohamed alikuwa amezima jiko na kukimbilia chumbani alipokuwa Raya. Alijaribu kufungua mlango na ulikuwa umefungwa. Ni nini tena? We Taimuri? Tami, Taimuri? Hivi watoto mbona wanapenda sana kunichanganya akili yangu mimi lakini? Taimuri aliita akiwa anagonga kwa nguvu sana mlango. Mama, Taimuri ametoka na Raya. Butla alimshangaza Mrs. Muhammad kwa majibu yake. Katoka jenana ni mgonjwa. Hebu acha masiara bana.
Nilimwona amembeba na kuondoka naye, aliniambia kwamba ukimuulizia nikwambie kuna mahali wameenda ila Raya yuko salama. Wakati Butila akiwa anamjibu Mrs. Mohamed, alishakuwa amempigia simu Taimuri saa nyingi sana. Uko wapi? Tumetoka kidogo tu na huyu binadamu ameniambia kwamba anajisikia vibaya akiwa anakaa ndani, kwa hiyo tuko tunapunga upepo huko. Alijibu Taimuri na kumtizama Raya ambaye alikuwa amemlaza katika siti yake ya gari. Sasa hii ambulance hapo nje ya nini labda? Ambulance? Kama nilivyotegemea tu. Achana nayo, ni waziri huyo, wala hata usihangaike kumjibu. Alimalizia Taimuri na mama yake alikata simu na muda huo waziri akawa ameingia ndani. Nimemfuata binti yangu Raya, yuko wapi? Nahitaji kumpeleka hospitalini. Waziri aliita kasi tena akiteremka ngazi mbio mbio baada ya kumuona. Nilijua tu bwana wewe sio Mswahili kabisa ise. Yaani nilijua tu huwezi kabisa kuahidi kitu alafu usitimize. Karibu sana waziri, vipi chai, juisi au kahawa? Butila, kwa nini umesimama hapo muda wote huo? Hebu fanya haraka mkaribishe mheshimiwa waziri. Kasi aliongea zaidi ya maneno 10,000 ndani ya sekunde 2. Waziri akiwa anataka kumjibu kilichoweza kumleta pale, Mwantumu naye alimuona. Oh, mheshimiwa waziri, unaona sema maisha. Nilikwambia mimi tuwe na subira tu, waziri hawezi kuahidi kitu alafu akapuzia. Alijikomba naye Mwantumu na Kasi alimtizama kwani alikumbuka mkewe alivyokuwa amemfoka na kumwambia hana akili. Anakubalije kuondoka bila kupewa mkataba wakati alikuwa ameahidiwa tena? Alikuwa amemshauri wachapishe habari hizo kwenye magazeti ili kumwaibisha tu waziri huyo kama alivyokuwa amewaibisha wao. Hebu nyamaza wewe mheshimiwa waziri una. Kasi alimnyamazisha mkewe ili yeye aweze kuzungumza na waziri, lakini na yeye alinyamazishwa na waziri. Nyamaza nyote, nimemfuata binti yangu Raya, yuko wapi? Raya? Akauliza Mwantumu akiwa anashangaa kwa sababu hali aliyokuwa nayo sasa hivi Raya imesababishwa na waziri. Hayupo, alijibu Mrs. Mohamed na kusimama mbele ya waziri akimzuia njia. Najua alipo, alijibu Aisha aliyekuwa amekuja akiwa na hasira zake tele. Akamsukuma Mrs. Mohamed na kwenda katika chumba alicholazwa awali Raya. Alifungua mlango na ulikuwa umefungwa. Alisukuma kwa nguvu na bado haukuweza kufunguka. Butila, leta funguo, akaropoka kwa sauti kubwa sana. Unadhani wewe ni nani hadi upige kelele katika nyumba isiyokuhusu? Mrs. Mohamed alimfuata na kumsukuma kwa kumtoa pale mlangoni. Mimi ni nani? Okay. Mimi sio mtu, lakini vipi kuhusu waziri? Anamtaka binti yake, wewe ni nani wa kumzuia waziri kuto kumchukua mwanae? Butila, kama unaipenda kazi yako ni vyema kabisa umletee waziri ufunguo. Aisha alitishia hilo na Butila wala hata kusogeza mguu wake. Waziri Katada na kuhakikishia huyo mwanao feki yuko huku ndani. Aisha alipokelewa na kibao kutoka kwa Waziri Katada. Raya ni mwanangu, usimuite mwanangu feki. Sitamruhusu mtu yoyote yule ampe maumivu binti yangu kwa miaka yote aliyoishi kwa maumivu ya kutosha. Aling'aka waziri na kuuliza watu, mnasubiri nini? Hebu vunjeni wa mlango haraka sana. Alikaripia waziri na watu walisogea mbele. Huna haja ya kufanya hivyo. Butila, hebu wape funguo. Mrs. Mohamed aliondoka baada ya kutoa sentensi hiyo. Butila alitoa funguo kwenye apron yake na kwenda kuwafungulia mlango. Waziri alizama ndani haraka haraka na hapakuwa na mtu. Jackson alishamuona Raya katika gari ya Taimuri kipindi akiwa anatoka katika nyumba ya Waziri Katada. Kwa nini simuoni binti yangu? Yuko wapi binti yangu? Mmempeleka wapi? Waziri akauliza maswali watu ambao na wao pia walikuwa wameshangaa kwani hawakujua ya kwamba Raya alikuwa ametoka pale saa ngapi. Naweza kukusaidia wapi alipo Raya? Ila kwanza tusaini ule mkataba uliokubaliana na mume wangu. Mwantumu alijitokezea kifua mbele. Nikimpata binti yangu ndo nitasaini. Amisi sio mjinga kama Kasiani. Saini mkataba ni kupeleke alipo. Mwantumu alinyosha mkono wake na kumtaka mumewe akalete ule mkataba ambao alikuwa ameshauandika tayari. Mwantumu, huyu ni waziri ujue. Usije kabisa ukajiletea matatizo oho, Mama Aisha alimwambia binti yake kumnongoneza. Asina tena cha kupoteza mama. Ila nahisi Taimuri atakuwa amempeleka kule kwa anko wake. Kasiani alileta mkataba na kabla waziri hajasaini, Mahabuba alifika. Mahabuba, mnamtafuta yule dokta mrembo? Nilishakwambia usimuite mrembo, alijibu Mama Aisha. Ameondoka na yule kijana mkali kwenye gari lake. Kijana mkali, Taimuri? Aliuliza Waziri Katada. Huyo huyo wameondoka hapa. Mahabuba, juisi tayari? Alimgeukia mkewe Mama Aisha aliyefura kwa hasira kweli kweli. Kanywe mkojo wako mshenzi mkubwa wewe. Mwantumu alimsukuma na kuondoka kwa hasira. Kwa nini juisi hamtengenezi leo? Alimuuliza tena Mama Aisha aliyekuwa amemsukuma kichwa. Yaani wewe ni bora tu kitandani lakini kwingine kote ni 0 0 0 kabisa. Naye aliondoka huku Sofia akimuuliza, unataka juisi gani Mahabuba?
Butla alimtizama na Sophie alijizuia kucheka tu kwa akiwa anapeleka macho yake juu ya kuta za nyumba. Mahabuba, aliita waziri akijua kwamba ni jina lake na kumfanya hata Butla aliyekuwa amemzuia Sophie kucheka naye pia kucheka tena kwa nguvu huku akipokelewa na Sophie. Sio jina lake au? Aliuliza waziri, kwani hata aliyokuja nao pia walicheka. Taimuri alipaki gari lake katika hoteli moja hivi ya kifahari akiwa amesha kodi apartment yake na kumsubiri tu Raya amke ili waingie ndani, kwani asingeweza kumuingiza ndani akiwa amembeba. Alifumba macho yake baada ya masaa 5 kukata. Ah, pole pole pole. Umelala muda mrefu sana kwenye gari, lazima tu shingo yako ikuume. Unaendeleaje? Aliuliza Taimuri akiwa anampima kichwani. Niko poa. Hii nitolee bana. Raya alipeleka macho yake kwenye kitambaa kilichokuwa kipo kwenye jicho lake moja. Acha. Taimuri alimkataza na kumpiga kibao mkononi. Hili ni jicho eti. Usilifanyie masiara, utakuwa chongo sasa hivi. Bana, Sami sitaki likitambaa likubwa. Nitakubadilisha kesho, alijibu Taimuri. Haya, twende ndani. Raya alitazama na kuuliza, ni wapi huku? Hotelini. Tutakaa hapa hadi pale utakapokuwa sawa ndo tutarudi nyumbani. Sisi wawili tu? Akauliza Raya akiwa anachekelea. Hapana. Na Aisha si ndio? Aliuliza Raya akiwa ameshatoka kabisa na mudi. Hapana. Mimi, wewe, sisi. Mimi, wewe, sisi ndo nini? Ndo nini hiyo? Sisi wawili mjinga wewe. Alafu unaenjoy sana ukimtajataja Aisha mbele yangu eh? Mbona mimi sijai kabisa kumtaja Teo, au nadhani sifahamu kwamba mlikuwa na mahusiano hadi mkataka kufunga ndoa? Alimtizama na alikuwa ameshangaa amejuaje hayo yote. Twende, nimechoka kukaa mimi nikalale kidogo kwanza, njaa inaniuma hapa. Alafu nanuka jasho, yani short leo umejua kunichosha wewe mwanamke. Aliacha kicheko tu Raya na kumwambia Taimuri, asante. Sitaki asante za mdomo mimi. Pona vizuri hapa unipe asante yangu. Kwanza tunashangaa sana mbona nimekufuga hivyo muda mrefu. Nyo. Nyu. Haya, shuka twende. Raya alishuka taratibu na Taimuri alienda kumpokea Raya aliyekuwa ameweka mkono wake kwenye jicho lake lenye bandage. Taimuri alivua koti lake na kumfunika kichwani. Wiki mbili zilikatika pasina kuwa na mawasiliano ya Taimuri na wala Raya. Tena simu zao zote zilikuwa hazipatikani. Ah bana, tayari nimechoka mimi. Si kabisa, naangalia vizuri tu sasa hivi, eh? Bwana we, mimi ndo daktari najua bado hujapona. Nilikwambia ni siku 30. Ah, sitaki sasa. Na siwezi mimi ese. Alijibu Raulia. Uwezi, wewe mwanamke wa ajabu sana eh. Yaani mimi ndo niseme siwezi kuvumilia, wewe ndo unasema kwamba uwezi. Taimuri, hebu ngoja kwanza nikuulize. Hivi wewe nilijali kweli au hamna kitu? Unasemaje wewe? Akauliza Taimuri. Najua nimekaa na mwanaume hotelini, kumbe dadangu tu hapa. Oh. Raya alifyonza na kwenda kuanza kupakia nguo zake. Raya, umenitaje? Hivyo hivyo ulivyosikia, alijibu Laulia. Na Taimuri alipoamua kumfuata kwenda kuthibitishia ulijali wake, simu ya mezani iliita. Subiri na uone. Alienda kuipokea ile simu. Halo. Anko hapa, majibu yaliyotoka hapa yanashangaza kwa kweli na yanazidi tu kunichanganya mimi. Kwanza Raya sio mtoto wa Waziri Muhammad wala mdogo wake na Swahili. Hawana kabisa undugu. Cha pili, Aisha sio yule Aisha, ni mwanamke mwingine kabisa, jina lake ni Brenda. Na huyu wangu? Aliuliza huko akiwa anatoa nguo za Raya alizokuwa amezipanga kwenye begi. Tami, hebu niache nitakupiga. Ilisikika sauti kali ya Raya. Twende taratibu tutanielewa. Raya hana sehemu yoyote ile ambayo amewahi kufanyiwa surgery akabadilishwa. Hii alishangaa Taimuri na kuchukua begi la Laulia kisha akawa ameenda kuliweka juu ya kabati kabisa baada ya kumwaga vingongo vyake alivyokuwa amevipanga chini. Taimuri aliita akiwa anataka kumkamata Taimuri aliyekuwa amezunguka na kumpisha Laulia aliyekuwa ametaka kudondoka chini, ila alimwahi na kumdaka mkono. Niache nakwambia. Taimuri alikavuta na kwenda kukatupia huko kitandani kisha akampiga goti na kumfanya Raya awe katikati yake. Taimuri alianza kufungua vifungo vya shati lake kimoja kisha akamshika Raya afungue vingine. Na kufungulia tu ili upate hewa, alijitapa Raya. Pia anaonekanika tayari alishawahi kubeba mimba hadi miezi 9 na kujifungua kabisa, lakini Chimami sio mwanae. Taimuri alishika mikono ya Raya ambayo ilikuwa ikimalizia kifungo chake cha mwisho. Alijitoa na kumwambia kiishara na kuja, kisha kama ameingia chooni na kufunga mlango kana anafungulia maji. Laulia alimfuata na kugonga mlango kwa nguvu sana. Taimuri akauliza, Kwa hiyo hata blood sample yake pia haijaweza kuonyesha kwamba ni nani. Anatoa majibu kwamba yeye ni Aisha. Alijibu anko na Raya alichukua ile simu na kumfokea anko. Kata simu yako, unanichelewesha raha zangu mimi hapa. Raya alimalizia kumfungua kifungo cha mwisho kisha akawa amefungua mkanda wa Taimuri na kuvuta. Muda wote Taimuri alikuwa amestaki tu. Mtu hana sehemu yote ile ya surgery alafu ana sura ya tofauti kabisa na Aisha. Mtu hana sehemu yote ya surgery. Mtu hana sehemu yote ya surgery alafu ana sura tofauti kabisa na Aisha. Inawezekanaje akawa Aisha? Raya alianza kufungua zipu na Taimuri alimuita. Aisha, embu acha kwanza. Taimuri ni kama alikuwa amemkata Raya stimu zake zote baada ya kumuita hilo jina. I mean Raya. Na alimsukumia huko na kutoka huko chooni walipokuwa hapo. Taimuri alishindwa hata kumfuata, alibaki akiwa hajaelewa maelezo ya anko wake kutokana na fujo za Raya. Lauri alibeba pochi yake na kutoka pale hotelini huku akiwa anaacha kila kitu ndani ya kile chumba. Yaani niko naye lakini anamwaza mwanamke mwingine. Taimuri hakuona haja ya kumfuata kwa sasa hivi kwani alikuwa anahitaji kuuliza vizuri juu ya taarifa alizokuwa amepewa na anko wake, na alijua Raya hana popote pa kwenda isipokuwa nyumbani tu. Alitoka na ile simu mezani ambayo alikuwa ameingia nayo chooni na kumpigia anko. Anko, hebu nikuulize, umesema kwamba Raya hana sehemu yoyote ile aliyowahi kufanyiwa surgery lakini vipimo vinaonyesha kwamba ni Aisha. Ndio maana nikakwambia kwamba utachanganyikiwa zaidi, maana hata huyo Chimami sio mwanae, lakini vipimo vinaonyesha tayari ameshazaa, na kama amezaa mtoto ni wako wewe. Mtoto wangu? Si mlisema kwamba hakuwahi kuwa na mimba? Tulikudanganya tu. Kama tungeambia alipotea akiwa na mimba, ungejisikia vibaya zaidi. Sasa yuko wapi mwanangu kama Chimami sio mtoto wangu? Masuala ya Lauri sio Raya bali ni Aisha hakuyapa kabisa kipaumbele kama aliposikia kwamba mtoto aliyemzaa Aisha haijulikani ni nani na yuko wapi. Huyu Aisha ataniambia imekuwaje akawa na sura ya Aisha huyo? Huyu Aisha ataniambia imekuwaje akawa na sura ya Aisha huyo aliyemfanya akawa hivi? Huyo huyo atafahamu wapi alipo binti yangu. Nawaambia mtaona. Taimuri, kama utaenda kwa kupanic hivyo jinsi ulivyo sasa hivi hutapata chochote kile. Aisha hajui kama tumemtambua. Kwa nini sasa usimtumie kiakili tu kisha ukawa umefahamu kwamba Raya amekuwaje Aisha tena bila hata operation? Unaweza kufahamu vingi sana na ukafumbua mafumbo yako yote hayo. Alishauri anko, na hapo alimfanya Taimuri apunguze hasira alizokuwa nazo kwa wakati ule. Taimuri alitazama begi la Raya na kusema, utanisamehe tu kwa sasa hivi, na nahitaji kujua ukweli na sina budi kumuoa Aisha ili kumaminisha ni kwamba nimeamini kwamba ni Aisha. Taimuri alikuwa ameshapanga namna hiyo kichwani kwake. Akarudi nyumbani akiwa na maua mkononi mwake pamoja na kadi, na Lauli alimuona kabisa. Mshenzi wewe, yaani umenikosea alafu unaniletea maua. Hivi Tami, ni kweli kwamba huwezi kunitizama kama Raya japo kwa dakika moja tu? Haijalishi, cha muhimu ni kwamba wewe ndiye ambaye unayenipa furaha, basi mimi nanitosha tu hiyo. Laulia aliteremka kutoka kule juu akiwa na furaha na kumfuata Taimuri. Huko nako chini Aisha alikuwa akiondoka na mabegi yake, na hii ilikuwa ni baada ya Mrs. Mohamed kumwambia aondoke katika nyumba yake kwa sababu siku Taimuri akirudi atamwambia ukweli ya kwamba yeye ni Aisha feki. Aisha, unaenda wapi? Akauliza Taimuri akiwa anamshika mkono na kumzuia begi. Taimuri, umerudi? Mama amenifukuza, alijibu Aisha. Nani anasubutu kumfukuza mke wangu katika nyumba hii? Taimuri akaongea kwa sauti kubwa na kufanya miguu ya Lauria iliyokuwa ikishuka ngazi haraka haraka isimame kwanza. Nini mke wako? Akauliza Mwantomo. Taimuri alipiga goti na kumpatia yale maua Aisha aliyekuwa amepokea akiwa kama haamini kinachoendelea. Taimuri alitoa kiboksi cha pete mfukoni na kumuuliza Aisha, "Will you marry me?" We Taimuri una kichaa? Akauliza Mrs. Mohamed na kwenda kupiga kofi kile kimkebe chenye pete. Si una mke wewe? Ah, dini na nusu wake wanne. Nimeshampata Aisha wangu, siwezi kabisa kumpoteza. Huyo Raya akubali kuwa mke mkubwa, kama hataki talaka ipo tayari kwa ajili yake. Taimuri alifuata tena kile kimkebe cha pete na kupiga goti kwa mara nyingine tena. Aisha, umenisubiri kwa muda mrefu sana. Na sasa hivi nimerudi, naomba unipe nafasi ya kukua kwa ajili ya kurekebisha makosa yangu ya nyuma. Kama utataka pia nimpe talaka Rauria, basi mimi nitafanya hivyo tu kama maamuzi yako. Alizungumza Taimuri na Aisha aliona kweli kabisa Waswahili wasemao baada ya dhiki faraja, basi ndio hiyo.
Tami, hapana, huwezi kumfukuza Lauria katika hii nyumba kwa sababu hata nilipokuwa nimekuja mimi Lauria hakuweza kunifukuza mpaka leo nilipoamua niondoke tu na kuachia wenyewe. Akameamua hivyo mke wangu sawa, alijibu Taimuri na kumvesha pete Aisha kisha akambusu mkononi na kuinuka alafu akamkumbatia. Taimuri alitazama mbele yake na Lauria alikuwa amesimama tu kwa akiwa anatazama wote wawili. Mrs. Mohamed alimfuata Lauria na kupanda naye juu. Uko sawa? Akauliza Mrs. Mohamed, na Lauria alitikisa tu kichwa ishara ya kukubali kwamba yuko sawa. Kiukweli Taimuri mama haina haja. Mara zote nilimforce Taimuri kunipenda mimi, ila leo ameonyesha upendo wake kwa kweli kwa uko kwa nani. Hajawahi kabisa kuniita mke wangu hata siku moja, ni Raya tu au Lauria tu. Mpaka leo na ndoa tulionayo hajawahi kabisa kuniletea hata pipi tu kama zawadi. Achana na hiyo pete ya uchumba aliyomvalisha Aisha. Taimuri hanipendi wala hata kanipende. Mimi nimekubali tu kuchukua talaka na kuondoka hapa. Hapana, unakubalije kumwachia mwanamke mwingine ndoa yako? Ipambanie Raya. Usikubali kwenda kuishi maisha ya huzuni huku wao wawili wastareke tu. Kama ni mateso basi myapate wote. Mama, mapenzi hayalazimishwi. Wala hata kanipende, tumekaa hotelini zaidi ya wiki mbili, hajawahi kunifanya chochote kile. Ni shoti ni kwamba Taimuri hana hisia na mimi na siwezi kumlazimisha, alijibu Lauria akiwa ametulia. Hamisi, muongelee huyo mjinga Taimuri na iongelea nafsi yako Raya. Unampenda Taimuri, pigania nafasi yako kwa Taimuri. Sina nafasi kwa Taimuri wala sikuwahi kabisa kuwa na hiyo nafasi. Siku zote Taimuri anayeisha moyoni mwake, haijalishi tutafanya nini, hatuwezi kabisa kulifuta hilo. Mrs. Mohamed alitamani kumwambia aliyokuwa amesikia ya kwamba Aisha sio Aisha, lakini hakuona faida yote, kwani hata Lauria naye sio Lauria, bali ni Raya kama alivyokuwa ameweza kuthibitika kutokea kwa waziri. Hivyo aliona wote ni waongo tu, Raya na Aisha. Kama atasema chochote kile kuhusu Raya, huenda Aisha naye pia akasema na Taimuri akamkasirikia. Mrs. Mohamed alimtaka mwanae ampende Lauria kwa jinsi alivyo, hata kama Aisha feki yuko pale. Lauria, sina cha kukwambia ila baki hapa. Nataka nikwambie tu kwamba Taimuri kajichanganya tu, ila mimi naona kabisa nakupenda wewe. Aisha alikuwa akifinyafinya tu vidole vyake na machozi yalikuwa yanazidi kumtilika. Mrs. Mohamed alimvuta na kumkumbatia. Huyu mwanamke mpuuzi kweli. Mimi sitaki akae hapa, najua Aisha. Huyu mwanamke mpuuzi kweli. Mimi sitaki akae hapa, najua Aisha kamwacha hapa ili tu kumuumiza tu roho. Raya, nahitaji uondoke please. Ondoka, sitaki kabisa kukupoteza kwa matendo yangu, kwani huenda nikafanya matendo ya ajabu sana hadi usinipende tena. Taimuri alikuwa akichungulia mlangoni hivyo aliyasikia maongezi yao. Tami aliita Aisha na vituko vyake vilianza asubuhi ya mapema tu. Yes, alijibu Taimuri kwa kifungua mlango ili asionekane alikuwa anachungulia. Raya aligeuka na kufuta machozi yake. Umefuata nini tena huku kwa Raya? Nimekuja kuchukua tu nguo zangu. Nimekuja kuchukua nguo zangu, alijibu Taimuri. Oh Tami, ungeniambia ningemuomba tu Raya hapa atuletee, ila kwa kuwa tumeshafika basi sio vibaya. Tutachukua tu wote. Aisha alimshika mkono Taimuri na kuingia ndani. Mrs. Mohamed alikuwa akiwatazama kwa macho makali sana na yenye hasira tele. Aisha alikwenda kufungua kabati na kukuta nguo zilikuwa zimepangwa na Raya. Ilikuwa akitoa nguo ya Raya, inayofuata ilikuwa ni ya Tami. We, unapangaje hivyo nguo? Unapaswa kuweka nguo zangu sehemu moja, usinichanganye. Taimuri anakumbuka alimwambia hivyo Raya. Mimi napenda harufu yako, kwa hiyo naigusanisha hadi nipate. Alijibu Raya akiwa yuko busy tu kupanga nguo. We mjinga kweli. Sasa kama perfume usiuchukue tu iko mezani? Akauliza Taimuri. Ah, sijasema napenda perfume, nimesema harufu yako. Akajibu Raya akitabasamu na kumbukumbu za hawa wote wawili zikaishia hapo. Raya na Taimuri alijikuta akiwa anatazamana, ila Taimuri akakopesha macho yake haraka sana akiyapeleka kwenye simu. Wow. Aisha akatoa gauni moja zuri la kulalia na kumuuliza Taimuri. Taimuri ili Raya alienda kumpokonya, na katika kitu cha kipekee Raya alichowahi kuletewa na Taimuri ni hiyo nguo. Hakuwa na zawadi nyingine yote kutoka kwa Taimuri kwa hisia zake mwenyewe. Lakini nilikuwa natizama tu Raya, alizungumza Aisha akimtizama Raya na gauni lile, kwani aliona siku ambayo Taimuri alikuwa amemletea Raya kwenye mfuko na kumtupia pale sebuleni, kisha akawa ameelekea zake chumbani kwake. Raya alifungua ule mfuko na kulikuwa kuna lile gauni. Taimuri alimfuata na kumpokonya Raya kisha akampatia Aisha. Umelipenda? Akauliza Taimuri, na Aisha wala hata hakuwa basi tuliamua kufanya fujo kumkomoa Raya. Ndiyo, alijibu Aisha, na Raya Alimnyang'anya. Hii ni nguo yangu Tami, na simpi mtu yoyote yule. Na kwa nini simpe hiyo nguo? Mimi ndo nilikununulia. Kwa hiyo kama ulinunua, aliuliza Raya na hata machozi yalimshinda kabisa kuzuia. Chochote Aisha atakachotaka kutoka kwako utampatia. Tukumbuka kwamba yeye ni mkubwa na yeye ni mdogo. Alafu acha tu kulialia, unalialia nini sasa hapa kwa hiyo nguo ulinunuliwa wewe? Aisha, chochote unachotaka hapa kutoka kwa Raya nitakupatia. Taimuli alimnyang'anya tena Raya ile gauni. Tami, aliita Aisha akiwa anajilaza kifuani. Mwache tu kama analitaka, sitaki mgombane kwa ajili yangu mimi. Hapana mke wangu, hatugombani. Nimemuonesha tu hiyo kisirani, alijibu Taimuli akiwa anamshika shavuni Aisha. Raya hakuweza kukubali kwa kweli, alivuta tena lile gauni kutoka mkononi mwa Taimuli na mwishowe alishia kulichana tu, kwani lilikuwa ni gauni la kulalia na ni jepesi. Hou, alishika mdomo Aisha kwa mshangao na Taimuli hakutegemea kama lile gauni lingeweza kuchanika. Kuchanika kwa lile gauni ni kama kulikuwa kumechana roho ya Raya. Raya aliinua tu macho yake yaliyokuwa yamejaa hasira na kumtizama Taimuri. Kwa nini umechana gauni langu? Aliuliza Raya na kumsukuma Taimuri kifuani. Wewe mwanamke, usinisukume. Nitakuzaba mabao sasa hivi. Raya alikuwa anataka kwenda kumsukuma tena, Mrs. Mohamed aliingilia kati. Tayari mmeshapata mlichokuwa mnakitafuta. Mnaweza mkaenda sasa. Akauliza huku naye akiwa analia. Aisha aligeuka na kuweka nguo za Taimuri vizuri kisha wakaondoka zao. Raya alinama chini na kuokota kipisi kingine cha gauni kilichokuwa kipo mkononi mwa Taimuri. Alienda kukikunja vizuri kabisa na kurudisha kabatini. Raya, ukihifadhi utazidi kupata maumivu, kwa nini usitupe tu? Hapana, alijibu Raya na kuachia tabasamu japo lilikuwa limejaa maumivu na alidhihirisha hilo hata usoni mwake pia. Mrs. Mohamed alimvuta na kumkumbatia tena. Leo limetokea jambo hapa ndani. Huwezi kuamini. Mwantuma alianza kumpasha mamake umbea. Yaani huyu mtoto anakuaga tu na laana inayomfuataga nyuma nyuma, sio mzuri kabisa hata kidogo. Ona na sura amebadilika kabisa, lakini wapi, haimsaidii. Alizungumza Maisha na wao walikuwa wamestick tu kwenye ile kauli walioambiwa na Aisha kwamba Raya ni Aisha. Aisha aliamini kwamba amewadanganya, ila ukweli ndio huo ulitoka kwa Taimuri ya kwamba Raya ni Aisha, japo bado anakuwaje Aisha ili hali hana hata plastic surgery sehemu yoyote ile. Lakini mama, hivi ugomvi wako na Aisha uko wapi haswa? Unajitoa ufahamu wewe? Wewe huoni tu Aisha alitaka kusababisha wewe usione na Kasiani? Tusingemfanya yale tuliyomfanya, unadhani sasa hivi ungelikuwa una utamu wa maisha wewe? Nakwambia ungebaki na vile vulana vyako tu vila milungi vile, na ungeshazeka kabla hata mama yako wewe. Aliguna Mwantumu. Yaani mtoto tokea ni mzae ni kama vile alikuwa amechukua bahati yangu tu. Mtu akija mzuri anamuona yeye. Hela anampa yeye. Yaani mambo yangu yote na bahati yangu yote ilihamia kwake. Wewe muone tu tayari ana sura ya mtu mwingine, lakini bado Taimuri kampenda yeye na kamwacha huyo Aisha feki. Hapo nako mama Aisha kama umeongea point vile aise. Ni kweli kabisa Aisha akimaanisha kwamba Raya akiingia katika maisha yako anachukua kila kitu chako kizuri, alizungumza Mwantumu. Kama tulivyokubaliana tunaendelea tu kuigiza ya kwamba hatumfahamu. Na kweli sasa hivi hana mtetezi katika hii nyumba, basi tumfanye ateseke zaidi na zaidi, alishauri mama Aisha, na Mwantumu alikubaliana naye. Halafu kuwa makini sana na Kasi, anaona anamtizama sana siku hizi. Nini? Akauliza Mwantumu. Habari ndio hiyo. Kama Mahabuba mwenyewe anamuona mzuri itakuwa Kasi yani huyo muhuni wa kisirisiri. Taimuri alikuwa online akiwa anaoda gauni kama lile lile alilokuwa amemnunulia Raya hapo awali baada ya lile kuchanika. Na message ilikuwa imeingia kwamba gauni hizo zilikuwa zimeisha store mpaka wakati mwingine tena. Tami, unafanya nini? Akauliza Aisha akiwa anaenda kuegemea begani ili atizame anafanya nini. Taimuri alikuwa ameshuka kwenye ile app na kuingia kwenye game. Nacheza game tu, alijibu Taimuri na kwenda kuketi, naye Aisha alimfuata kisha akaketi juu yake. Tami, kwa nini usiniite Taimuri? Hilo jina ukilifupisha la kuwa la ajabu kweli kweli. Sipendi kabisa, na ndio maana hata awali nilikukataza kuniita hivyo. Lakini mbona Raya unamruhusu kuita hivyo? Aliuliza swali hilo na Aisha.
Kwa sababu namchukia, kwa hiyo akiniita nifanye nimchukie zaidi. Alidanganya Taimuri na Aisha alikubaliana naye. Sasa Taimuri, mimi bwana sihitaji kuolewa nikiwa sawa, hebu yeye nitalishughulikia hilo. Alijibu Aisha, na aliposhika kwa mzee wa Taimuri alikutana na imelala yo. Taimuri alichekesha tena kuinuka. Kwa nini tusiende kwa daktari sasa hivi? Alipotezea hivyo Aisha na kujichekesha, akajibu sawa, ila alikuwa amewaza alichokuwa amekiona na kukishika ilikuwa ni sahihi au ni nini. Taimuri, kwa nini tusivae sare? Sare? Akauliza Taimuri akiwa anashangaa. Na alikumbuka siku moja akiwa anatoka na Raya, Raya alimwekea shati ambalo lilikuwa linafanana na gauni lake. Hebu nibadilishe hilo shati. Sipendi kabisa kuona mtu mahala nguo zikiwa zimefanana. Hatutavaa hivyo hivyo Tami. Mimi napenda. Mimi sipendi. Badilisha, badilisha manembo. Utavaa na tukishuka kwenye gari tu tutashikana mikono na kuingia kwenye hiyo coffee shop pamoja. Alijibu Raya, na Taimuri hakuwa na budi bali alikubali tu. Mambo ya kuvaa nguo sare kama watoto wa chekechea hapana. In short Aisha, vile vitu vyote ambavyo unaona nilikuwa nikifanya na Raya usitaki kufanya na mimi. Mimi sikuwahi kuvipenda, ndio maana nilikuwa nimemruhusu avifanye hivyo ili nimchukie zaidi na nikupe nafasi wewe sasa hivi. Aisha alitabasamu na kwenda kumkumbatia. Hakika wewe ni mwanaume bora kabisa. Siamini ulikuwa na Raya lakini haukuwahi kabisa kumpenda hata kidogo, badala yake ulimruhusu afanye vitu ambavyo huvipendi wewe. Njoo embo. Taimuri alimuita Aisha na kumkumbatia akizidi kumlainisha tu na kumwaminisha kwamba ndo Alfa na Omega. Wewe mdogo wewe. Aliingia ndani Kayani akiwa ametoka shuleni. Kana kaenda kushika mkono wake na kuung'ata. Taimuri aliutoa huko akiwa anamuuliza, wewe vipi wewe? Nakwambia sikupendi, sikupendi, sikupendi hata kidogo. Tena nakuombea kwa Mungu ufe mapema. Wewe ni mbaya sana wewe. Ala, huyo mwendo wazimu wako ameshakwambia nimemchania nguo yake. Yaani wewe ni libaya kama li mwanamke lako unalotaka kulioa, kwanza lina mabaka mabaka kama linyoka. Wabaya nyie wote wawili. Oho, Kayani alishia kuwazomea na kuondoka zake mahali pale. Mume, unaona namna jinsi huyo mtoto anavyonidharau na kunikosea adabu, na ninajua tu Raya ndo ambaye kamtuma aje aniambia hayo maneno. Amfamaje aishi kutapatapa. Wacha waendelee kupata tu kichaa wote huko. Alijibu Taimuri na akitizama pale alipokuwa ameng'atwa na Kayani. Katoto kashenzi sana aka. Alafu sijui hata kamerithi tabia zangu kwa nini yani. Alijiambia Taimuri na kukunguta mkono wake. Mama, usilie tena, nimeshamng'ata mshenzi yule. Ha? Mrs. Mohamed na Raya walitazama, kisha Mrs. Mohamed akamuuliza, babako mdogo ndo ambaye umemuita mshenzi yule? Ndio, ni mshenzi. Anasuburije kumliza mamangu mimi? Ni mjinga tena. Nikwambie kitu mama, nitakupa mwanaume mmoja mzuri hata kumzidi Taimuri. Kayani, babako mdogo ndo ambaye unamuita Taimuri, atakupiga huyo. Oho. Mrs. Mohamed alizidi kumkataza. Anipige aone, ataniambia kama mimi ni mtoto wake, atanijua vizuri. Aling'aka Kayani. Mama, nikwambie kitu au acha? Acha tu, wewe ngoja mimi nitakukomeshea mtu. Kayani alionyesha kuchukizwa na kitendo cha Taimuri kutaka kumuoa Aisha, na maneno yote hayo aliambiwa na Sophie. Muda wa kula ulifika na watu wote walikuwa wamekaa mezani isipokuwa kikosi cha watu watatu. Raya, Mrs. Mohamed na Kayani. Watu wako wapi? Akauliza Kasiani. Watu gani? Akadakia mkewe Mwantumu. Watu gani? Ina maana we mwanao unamuona hapa mezani? Na umekaa tu unakula hapa una habari. Muulize yeye mama yake, maana naona sasa hivi Raya anaitwa mama toka achwe. Achwe? Akaulizwa Kasiani akawa anashangaa. Huna habari wewe? Taimuri anamuoa Aisha mwezi ujao. He, kwa hiyo Raya yuko single? Akauliza Kasiani akiwa anachekelea na Taimuri aliona namna jinsi alivyokuwa ameuliza akiwa anatabasamu pana mdomoni. Hayupo single, ni mke wangu mkubwa. Alijibu Taimuri na kushika kijiko chake chini. Aliyekuambia nataka ukewenza nani? Aliuliza swali hilo na mama yake Mrs. Mahmud ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kutoka. Ilikuwa hivyo hivyo kwa Raya naye pia Kayani. He, we unaenda wapi usiku? Akauliza Mwantumu akiwa anamtizama mwanae. Tunatoka kwenda dina. Kuna tatizo kwani? Raya, unaenda wapi? Akauliza Taimuri akiwa anainuka kutoka mezani. Twendeni. Mrs. Mohamed aliongoza njia, Raya akafuata kisha Kayani. Nadhani niende nao, sio vizuri mtoto kutoka bila babake usiku. Kasiani alishusha kijiko chake chini na kuondoka.
We Kasiani, usinitanie. Mwantumu naye aliinuka na kuondoka. Aisha, kwa nini tusiende tukala dina kwa pamoja? Akauliza Taimuri baada ya kumwona Kasiani akiwa anamfuata mkewe. Good idea. Basi kuja nikavae. No, uko poa tu twende. Taimuri akamshika mkono na Aisha akaondoka naye akiwawahi wakina Raya. Walifika hotelini na wakabaki wakiwa wanamtizamana tu kama ng'ombe, hakuna ambaye alikuwa akiona kitu chochote kile. Yaani mnapenda sana kufuatafuata watu nyuma. Alifoka Kayani. Hivi huyu mtoto ana miaka mingapi? Akauliza Taimuri. 6 au 7? Alimuuliza mkewe. 7. Ndio maana nashangaa mtoto wa miaka 5 maneno kama kashavunja ungo anatolea wapi? Kumbe bonge tu lakini lizee kweli kweli. Ngoja. Miaka 7 kwa mimi nilikuwa mbali na nyumbani kwa miaka 7? Akauliza Taimuri akiwa anashangaa. Hivi ndugu yako ana miaka mingapi? Aliuliza Raya. Taimuri, unakimbilia 30 au 30 na nyongeza kidogo? Aliuliza Kasian. Miaka yangu inakuhusu nini? Alimuuliza Kayani. Ili nipime IQ yako, maana kama hesabu za kuhesabu miaka tu huwezi. Hela si utakuwa una rushwa rushwa sana wewe? Baba nakuambia tena usije kumpa ndugu yako hela kubwa, atakurudishia chenji ambayo sio. Hey, alishangaa Taimuri. Mimi ndo najibu hivyo? Akauliza Taimuri. Hata naongea na huyo hapo kupe pembeni yako. Akajibu Kayani na kuita waiter. Taimuri aliita Aisha akiwa anamshika mkono wake na kumvuta kwa nguvu. Laya alitizama pembeni na kujizuia kucheka. Karibuni. Tunaweza kupata meza ya watu watatu tu. Yaani hapa sipumui kabisa, watu ni wengi. Waiter alimtizama Kayani na kushindwa kumuelewa anaombaje meza ikiwa ni mtoto. Alitoa kadi yake na kumpatia. Imebaki meza moja tu ya watu wanne. Utatoa kitu kimoja ulete huko. Mami, twende. Aliinuka Kayani na Raya kama ameinuka, kisha Mrs. Mohamed akafuata. Ngoja nikakae na mtoto. Kasiana aliinuka na Mwantumu alimvuta kisha akamkalisha. Wewe usinivuruge. Kasiani aliketi akiwa anamtazama Raya kwa nyuma. Taimuri aligeuka na kuona nguo iliyokuwa amevaa Raya lilikuwa ni gauni tu la kawaida, ila bado halikuweza kuficha vile alivyojaliwa. Oh, sorry. Raya alipamiana na kijana mmoja hivi alikuwa amemdondoshia pochi yake. Hey, Lauria! Alimuita akishangaa na Raya naye alimshangaa kwani hakuwa akimfahamu hata kidogo. Oh my God, Lauria ni wewe? Aliuliza tena na mara hii alimshika mkono kisha akamzungusha kwa kumgeuza. Kati ya vitu ambavyo Taimuri hawezi kabisa kuvumilia ni kuona mwanaume mwingine anamshika Raya. Aliinuka akiwa anataka kumfuata na Aisha alimshika mkono kumzuia. Kwa nini tusiagize chakula tule? Kumbuka ulisema kwamba tutoke kwa ajili ya dina. Umebadilika sana mshikaji wangu. I say, mimi ni Adian bwana. Umenisahau kwani? Raya alibaki toka anachekesha tu kwani aliamini kijana huyo anamfahamu ndugu yake Lauria. Director, mgeni wako amefika. Alikuja mhudumu mmoja hivi. Lauria, vyema unipe namba zako kwa kweli aisee. Alitoa simu yake na kumpatia Lauria aandike namba. Alipoipokea tu, Taimuri alichukua ile simu ya Adian kisha akaandika namba zake na kujipigia. Bro, vipi mbona sikuelewi? Hautanielewa tu. Alijibu Taimuri na kutoa simu yake mfukoni ambayo ilikuwa ikiita kisha akamuuliza. Chochote unachokitaka kuongea na mwanamke wangu, utaongea naye kupitia simu yangu. Kayani, amkeni tunaenda nyumbani. Taimuri alikamata mkono wa Raya na kuanza kumvuta akiwa anatoka naye nje. Kayani na Mrs. Mohamed walipashana mikono kwani waliona dili lao linaanza kutimia sasa. Kayani alimzomea Aisha kwa kumtolea ulimi nje na kuondoka zake. Nilikwambia nini kuhusu Aisha wewe? Huyu binti akiwa karibu na wewe kila kilicho chako kinakuwa chake. Maisha alimnong'oneza mwanae masikioni. Aisha Feka alikamata kwa nguvu glasi ambayo ilikuwa na maji mezani na kujikuta akiwa anaivunja. Mahabuba, hatuli au? Hem, tena tukale ule wali wetu nyumbani. Kusumbuana tu muda wa kula jamani. Mama Aisha aliinuka na Mahabuba alikunywa tu maji yaliyokuwa yamebakia na kuondoka. Kwa nini tusimuue? Akauliza Mwantuma akiwa anamtizama Aisha, na wakati huo walibaki wawili tu mezani. Ndio tumuue, kwa sababu ameanza na Taimuri na sasa hivi Kasian. Tukicheza kidogo tu tutawakosa wanaume wetu wote wawili. Alijibu Aisha na wakapeana mikono ishara ya kwamba waanze kazi. Taimuri alimfikisha Raya nyumbani na kumrushia kitandani. Yule mwanaume ni nani? La ya kumjibu kitu zaidi ya kumtizama tu. Nirudi tena kuuliza, yule mwanaume ni nani Lauria? Simfahamu, alijibu Lauria na kuinuka kutoka kitandani. Umfahamu na anakuita Lauria?
Sasa kwani akileta Laulia ndo namfahamu? Mimi simjui bwana, hebu niache. Nenda kwa mkeo huko, usinipigie kelele mimi hapa. Kwa hiyo nakupigia kelele, si ndio? Wacha nikwambie, kwa kuwa umekataa talaka, utakaa hapa ndani kama mke wangu na utakuwa na adabu zote kama mke wangu. Usinivuruge, nitakuadhibu vibaya mno. Muulize mama, ananitambua vizuri tu mimi. Taimuri akaondoka baada ya kutoa onyo kali sana, na alimpigia simu Aidani huku akiwa anapanda garini. Naomba tukutane na maongezi na wewe. Una maongezi na mimi? Aliyemwambia mimi nataka kuzungumza naye nani? Eh? Adiani alituma message. Njoo na mkeo. Kisha kama ameweka simu yake chini na kuendelea na kikao chake. Taimuri hakusoma message, aliingia hivyo hivyo kama amefika sehemu husika na kukaa akiwa anamsubiria. Baada ya kumaliza dakika kadhaa akiwa yuko ndani ya gari, alitoa lock ya simu yake na alikutana na ile jibu. Njoo na mkeo. Aliguza maandishi aone kama anachokisoma ni sahihi, bado alisoma hivyo hivyo. Njoo na mkeo. Alikopi ile message na kumtumia anko wake, kisha akawa amempigia simu. Anko, hiyo message nilikutumia hapa inasomwaje? Message ipi? Mimi hata sikuwa karibu na simu eti. Anko aliweka simu yake loudspeaker kisha kama ameenda upande wa message. Umenitumia message gani hii? Akauliza anko. Mimi kuna mtu hapa amenitumia, nimeona kama sijasoma sahihi ndio maana nikakuomba nawe pia unisomee hapo. Imeandikwaje andikwaje hiyo? Njoo na mkeo. Sawa. Taimuri alikata simu na kurudi ndani ya gari hadi nyumbani. Raya aliingia na saa hizo tena sauti kubwa kweli kweli, watu wakiwa wameshapumzika, na akawaamsha. Raya alienda kagonga mlango kwa nguvu baada ya kukuta ukiwa umefungwa. Aliuliza Rauli akiwa hajafungua mlango na yuko kitandani. Fungua mlango. Taimuri, mbona unaweuka mwanangu? Kelele za nini tena usiku wote una watu wote wameshalala lakini? Mwambie amke twende wote. Mchumba wake ameniambia kwamba niende naye. Mchumba gani tena? Hebu mwache mtoto wa watu bwana na mawasiliano yako hayo bana. Hebu nenda huko kwa Aisha, si unaongeza mke wewe, eh? Mama, sitaki kuvunja mlango. Mwambie atoke huko ndani. Atoke aende wapi tena? Aendi popote pale mtoto wa watu. We nenda huko kama unataka kupigana haya. Kama unaenda kuwa mtu utajua tu mwenyewe, lakini binti wa watu huko ndani hatoki. Mrs. Mohamed alisimama mlangoni kabisa na Taimuri alijibu sawa. Alikaa chumbani kwake na alitoka akiwa ameshika silaha mkononi. We Taimuri wewe. Aliita Aisha baada ya kumuona akiwa na silaha mkononi. We dogo, acha ujinga. Usishike silaha, inaua hiyo. Oho. Hebu acha masiara Taimuri. Habari za Taimuri kuwa na silaha zilimfikia Mrs. Mohamed kutoka kwa Kayani. Mungu wangu, ataenda kumuua mtu huyu. Mrs. Mohamed alitoka na kumkuta Taimuri akiwa amesha seti bastola yake. Simama mbele yangu tena nikufumue ubongo sasa hivi. Taimuri alimwambia kakake Kasian, na Kasian alipotaka kumjibisha Taimuri alibonyeza kifyatuo cha na kuachilia na kuelekezea mkono wa Taimuri pembeni uliopelekea silaha yake huko. Ui, watu walipiga kelele kwani Taimuri hakuwa na masiara hata kidogo. Risasi ile ilipiga katika saa ambayo ilikuwa iko ukutani na kuipasua kabisa. Taimuri aliita mwandume anayejificha nyuma ya kochi na alikumbuka namna Taimuri alivyomuua mtaalamu, si mtu ambaye anarudia kauli yake mara mbili mbili pindi anapokuwa na hasira. Mrs. Mohamed alimkata kibao na kumwambia, "Jikontrol mjinga, utamuua mwanangu." Kasi alikimbilia nyuma mamake na kujificha. Haya, twende huko unakotaka twende. Laulia aliongea akiwa yuko nyuma yake na kumpita kisha kama ametangulia mlangoni. Laulia aliita Mrs. Mohamed. Mama, usiende. Kasian alimzuia. Embu niache nawe mjinga wewe. Mrs. Mohamed alimfuata na kumzuia Laulia. Usiende naye atakuumiza huyu. Mwache niumize, ninachokitaka. Hatwende ukaniue na unizike kabisa mbali. Mama, usinifuate. Laulia alitangulia ndani ya gari na kwenda kujifungia mlango. Time. Mrs. Mohamed alikuwa anataka kumshika mkono na Taimuri alikwepesha mkono wake kisha akamfuata naye ndani ya gari. Mama, usiende. Kasian alimkamata mama yake kisawasawa ili asiwafuate. We mjinga, niache. Mrs. Mohamed alijitahidi sana kufurukuta ile kashindikana. Aisha, kwa nini usimfuate mwenzako? Ni mumeo huyo. Sihusiki kwenye huo ugomvi mimi we. Yuko wapi ba mdogo? Na mchoma na hichi kisu yuko wapi? Kayani alikuja baada ya vurugu kuisha kwani alikuwa yuko jikoni akitafuta kisu. Taimuri akiwa anaendesha gari kwa kasi huku mkononi akiwa na silaha yake, Raya alifungua kilio kisichokuwa cha kawaida. Taimuri ilibidi asimamishe gari na kumtizama kwani ilikuwa ni ghafla sana.
Yaani mimi naenda kuuawa usiku mwenzenu na bastola. Na kufa leo hata sijatubia dhambi zangu mimi jamani Sijapanga hata kufa kifo cha bastola mimi. Na alikuwa analia zaidi ya mtoto anavyoliaka. Taimuri ilibidi aanze kucheka sasa, maana sio kwa kilio kile, hata hasira zake zote zikamuishia. Hivi aliyepanda gari langu la haraka ni nani? Akauliza Taimuri. Kwani kupanda gari lako ndo nataka kufa? Kaniue tu nakwambia, akalalama Raulia na kuzidi kulia. Ha? Alishangaa Taimuri na Raulia alizidi tu kulia huku akiwa anaongea. Yaani mimi nimetoka tu lakini mwenzako sitaki hata kufa. Kwani nani kasema kwamba naenda kuua? Akauliza Taimuri. Huniui? Akauliza Raulia. Sasa nakuwa umefanya nini? Akauliza Taimuri. Ah, mimi hata sijui, kwa hiyo huniui si ndio? Akauliza Raulia. Ha? Mimi nakupeleka kwa hiyo mjinga anayeniambia kwamba mimi nije na mke wangu. Kwa nani? Futa machozi yangu. Tupa sasa hiyo. Raulia kama insha bastora mahali ilipo. Nitupe? Sasa tunaenda wapi na masilaha? Mimi siendi bana, narudi zangu mimi. Haya naweka, lakini sio kwamba natupa. Alijibu Taimuri na kuirushia nyuma ya gari. Halafu futa machozi. Unalia vibaya, yaani unalia kama vile Aisha bwana. Raulia alimtizama Taimuri. He, namaanisha kwamba Kayani bwana, sijui sio huyo ambaye unamfikiria wewe. Alijitetea Taimuri ila tayari alikuwa ameshamtoa kwenye mudi Raulia. Raya, aliita Taimuri na kumshika mkono. Ah, mimi sijamaanisha bwana huyo mwanamke. Au utajua mwenyewe huko. Raya, nikupeleke sehemu moja vizuri? Akauliza Taimuri. Sitaki. Utataka. Alijibu Taimuri na kuwasha gari na palikuwa kimya zaidi ya dakika 5. Akauliza Raulia. Naenda kukuua. Si umekataa kwenda sehemu nzuri? Alijibu Taimuri. We jamani wewe. Sasa mimi nimekataa saa ngapi? Akauliza Raulia. Haya tunaenda au tuende? Akauliza Taimuri. Tunaenda, haya twende basi tutwende. Ndo tunaenda sasa. Alijibu Taimuri. Huku mbona miti miti tu? Akauliza Raulia. Kwa matajiri huku wetu lia. Alijibu Taimuri na Raulia alianza kuona taa kwa mbali hivi. Aisha aliketi kitandani huku akiwa anakumbuka namna Taimuri alivyokuwa amegeuka na kuwa mboko kwa dakika kadhaa zilizopita. Ikitokea Taimuri atajua mimi sio Aisha, na hakika kabisa kwamba ataniua. Tena ataniua vibaya kabisa. Napaswa kupata mbinu ya namna ya kuweza kuliepuka ile kabla alijaweza kunifikia. Vipi unawaza nini? Akauliza Mwantumu aliyekuwa amefika na kumkuta kwenye kizingiti cha mlango. Hamna, nimesema tu namsubiria Sophie, nimemtuma kinywaji huko dukani. Alidanganya Aisha. Umeona jinsi Taimuri alivyokuwa leo, unadhani kwamba Raulia atarudi akiwa yuko salama kweli? Ah, mimi siwazi kuhusu Raulia. Naiwazia nafsi yangu. Nafsi yako kivipi? Kwani atakufuata na wewe? Akauliza Mwantumu. Sijui, akijua mimi sio Aisha, unadhani kwamba kipi kitatokea? Akauliza Aisha feki. Aliguna tu Mwantumu. Na mpaka ajue kwamba wewe sio Aisha, hakikisha Raulia ameshafariki au na mimba yake. Mtumie wewe kama namna anavyokutumia wewe. Anamtumia kivipi? Akauliza Mwantumu. Haona namna jinsi anavyokasirika Aisha? Huone namna anavyokasirika Aisha, I mean Raulia akiwa yupo karibu na mwanaume mwingine. Hizi ni mbwembwe tulizokuwa namtolea hapa. Na kuambia kabisa Raulia atarudi akiwa mzima kabisa. Mimi namjua yule mtoto yuko kama jini. Taimuri alifika katika nyumba moja hivi na kupiga honi ya gari lake. Mlango ulifunguliwa na mtumishi wa getini. Kwa nani huku? Kwako. Kwangu kivipi? Akauliza Raulia. Alimshika Aisha mkono na kuondoka naye akiwa anampatia mlinzi ufunguo wa gari misi kwamba apange gari vizuri. Twende tukaoge. Taimuri akamshika mkono Raulia na aliutoa mkono wake nyuma. Tukaoge wakati wewe ni wa kiume. Ha? Mimi ni mmeo, umesahau we? Akauliza Taimuri na kumvuta Raulia karibu yake. Aliuliza Taimuri na kumvuta Raulia karibu naye kisha akamempandisha uso wake juu na kumpelekea mdomo wake. Raya alijitoa baada ya kumbukumbu ya mara ya mwisho alipokuwa akielekea kufanya hicho kitendo. Taimuri alimuita Aisha. Mimi sio Aisha, alizungumza Raya. Najua wewe sio Aisha, na mimi sitaki kufanya na Aisha, nataka kufanya na wewe. Raya alimtizama na Taimuri alimsogelea kisha akamshika mikono yake miwili. Mimi sitaki kujua wewe ni Aisha, Raya au Raulia. Nachojua ni kwamba nataka kufanya hichi na wewe. Umeshafahamu mimi sio Raulia? Akauliza Raya.
Yes, lakini pia wewe sio Raya. Sio Raya? Akauliza Lauli akiwa anashangaa. Wote naelewa kwa sasa hivi. Ila ninachohitaji ni kufanya na wewe. Kufanya nini? Akauliza Raya akiwa anamchekea Tami. Taimuli alimbusu mdomoni kwa sekunde kadhaa na kujitoa. Kufanya hivyo, akajibu Tami akiwa yupo karibu na pale pale alipokuwa ametoka. Tami aliita Aisha huku akiwa anashusha pumzi ndefu. Kwa nini umemvalisha pete Aisha? Taimuli alijua ataambiwa endelee, alishangaa kuulizwa swali ambalo hakulitegemea kabisa kwa wakati ule. Taimuli alienda kuketi kitandani akiwa amemshika mkono Raya. Alipofika na kuketi, alimketisha juu yake. Sikuwa hata nataka kukuambia haya, ila sina budi isipokuwa kukuambia, lakini kwa uchache sana. Unakumbuka nilipokuambia wewe sio Raya wala Lauli ya siku chache zilizopita? Ehe. Unakumbuka nilikuita Aisha tulipokuwa tuko hotelini? Ndio, alijibu Laulia. Kwa sababu wewe ndo Aisha wangu. Wewe sio Raya wala Laulia. Aliguna Raya akiwa anamtizama. Mimi ni Aisha wako kivipi? Aisha si yuko nyumbani? Yule sio Aisha, ila na sura yako tu Aisha, pamoja na mwili wako pia wote. Ila bado hawezi kuchukua tabia zako. Kivipi? Mimi sijakuelewa. Kama yule sio Aisha alafu mimi ndo Aisha, sasa yule ni nani? Anaitwa Brenda. Alifanyiwa plastic surgery na kuchukua kila kitu chako. Nachotaka kufanya ni kuwa karibu naye tu kisha nijue nani ambaye kamfanyia hivyo. Sasa nilipanga niwe karibu yake kupitia mapenzi. Mapenzi? Kwamba ukafanya naye? Akauliza Raya. Hapana, sio mapenzi, yani kimahusiano. Ndio maana nikawa nimekuja na pete pale kumwaminisha kwamba nampenda yeye na sio wewe. Aha. Ila sana unaona unajifanya kwamba unatafuta mwanaume mwingine. Mimi mwenzako nakuwa mwendo wazimu hata kama nikiona tu kasi anakutizama wewe. Kima ukweli? Akauliza Raya akiwa anaweka mikono yake nyuma ya shingo ya Taimuli kwa kana mvuta karibu na uso wake. Yeah, siwezi mwenzako, bora hata wewe uliweza kuvumilia bi hata sekunde moja tu siwezi. Alijibu Taimuli akiwa anamsindikizia na busu kidogo. Nimefurahi kusikia hivyo, alijibu Laulia na kumbusu na yeye. So Taimuli, kama mimi ni Aisha sasa mbona sikumbuki chochote kile isipokuwa tu kubakwa na Kasian? Nini? Kasian? Akauliza Taimuli akiwa anajikuta akiwa anainuka na kumfanya Laulia ainuke naye pia. Alicheka Laulia. Uongo bana. Nilitaka tu kuona react vipi. Ila unajua kwa nini ninajiita Laulia, yani natumia jina la dadangu marehemu? Hapana. Alibakwa na Kasian siku ya ndoa yake. Baada hapo Mwantumu na mama yake walienda kumzika akiwa yuko hai kabisa na alifia huko. Vipi kuhusu yule mtoto? Akauliza Taimuli akiwa anataka kujua kama atatambua chochote kile. Ni wa Laulia, alijibu Raya. Wa Laulia? Kwani alibakwa akiwa na mimba? Akauliza tena Taimuli, na hapo Raya akafikiria kidogo. Hakubakwa akiwa na mimba. Hakubakwa akiwa na mimba na alifariki. Sasa mtoto wa Kasian amefikaje kule kwetu? Ndio nilichokuwa nataka kuuliza. Au ni mtoto wako? Hapana, mimi sijawahi kabisa kuzaa, alijibu Raya, na Taimuli alitambua Raya huenda amefutiwa kumbukumbu zake za maisha yake ya nyuma yote na akawa ameingizwa kumbukumbu mpya tena baadhi tu. We hayo nani alikwambia? Akauliza tena Taimuli. Kaka Swahili, alijibu Raya. Alikwambia au ulikuwa umeona wewe mwenyewe? Akaulizwa, na ghafla tu kichwa chake kilianza kumuuma. Alikumbuka tukio lile akiwa anaingiliwa kwa nguvu, na hapo alijiona akiwa ndani ya gari. Nini? Akauliza Taimuli akiwa anamtazama kwa umakini. Kama vitu vinakuja alafu vinakata hivi, sometimes nahisi kama vile kaka Swahili ananidanganya. Kivipi? Akauliza Taimuli. Kuna kumbukumbu zinakuja ya kwamba kuna mwanaume aliniingilia kwa nguvu ndani ya gari, lakini sura yake hata siioni. Ndani ya gari? Akauliza Taimuli, na alikuwa ameshaanza kupata hisia huenda kweli huyu akawa ndo Aisha mwenyewe sasa. Ndiyo. Kumbuka vizuri, kingine ni kipi? Hebu jaribu kuvuta kumbukumbu zaidi. Lauli alijaribu kufanya kama alivyokuwa ameambiwa, na ghafla tu damu zilianza kumtoka puani. Raya aliita Taimuli na kumzindua huko alikokuwa, kwani alianza kutetemeka sasa. Acha, acha Raya. Taimuli alimkata kibao cha usoni kilichomfanya akazimikia mabegani mwake. Huyu mshenzi Swahili amewezaje kutumia dawa hizo kwa mke wangu?
Taimuri alishagundua ni dawa za aina gani sasa ambazo zilikuwa zinatumika kwa Raulia kumpoteza kumbukumbu na kumsaulisha. Hii inamaanisha kwamba hata mwanangu pia ndo anaye. Taimuri akarudi nyumbani na Raya akiwa katika hali ile ile ya kuzimia na damu zikiwa zimegandiana. Wote walitoka nyumbani kwao. Taimuri aligundua watu wanakuwa hawajalala na aliona ni vyema kama angeendeleza game lake tu, kwani kipo alichokuwa anakitaka sasa hivi kutoka kwa Aisha baada ya kujua aliyefanya yote hayo ni Swahil. Mrs. Mohamed yeye hakuwa hata chumbani kwake, alikuwa yuko nje na mjukuu wake Kayan aliyekwisha pitwa na usingizi. Alimlaza chini kwenye ukoka na kwenda kumpokea Taimur. Yuko wapi Raya? Akauliza Mrs. Mohamed. Kwenye gari huko, alijibu na kumpita. Mungu wangu. Mrs. Mohamed alipiga kelele na kufanya watu wengine washuke na kwenda kutizama Mrs. Mohamed ameona nini kwenye gari. Mungu wangu. Mrs. Mohamed alipiga kelele na kufanya watu wengine washtuke na kwenda kutizama Mrs. Mohamed ameona nini kwenye gari. Basi palipambazuka asubuhi na Taimuri alikuwa amekesha sebuleni akiwa amekalia sofa na silaha yake ikiwa mkononi akigongagonga tu kwenye miguu yake. Hakuna aliyekuwa akipita leo eneo lile. Hakuna aliyekuwa akipita eneo lile kabisa. Aisha aliamkia ndani kwake chumbani na kupita pale. Aisha aliita Taimuri kwa kuelekezea silaha yake kwake akiwa hajaitoa miguuni kwake. Mungu wangu. Aisha alishika moyo wake kwa mshtuko na usingizi wote ulikata. Bado unaniogopa? Akauliza Taimuri akiwa anainuka na silaha yake mkononi. Hapana. Nahitaji kwenda ndani kupumzika, naruhusiwa? Akauliza Taimuri na kutizama silaha yake huku akiwa anaanza kuifungua. Hapana. Nini? Akauliza Taimuri. Namaanisha sisi bado hatuna ndoa na sio vizuri tukiwa tunaishi chumba kimoja kwa sasa hivi. Kalale kwa Raulia, yeye ni mke wako wa ndoa kabisa, si unakumbuka eh? Okay. Alijibu Taimuri na ndicho alichokuwa nakitaka kujifanya anamtishia tishia tu pale ili aogope na ampe ruhusa ya kwenda kwa Raya wake yeye mwenyewe. Taimuri alifika na kuweka silaha yake mezani. Alimtizama Raya na alama za kofi lake bado zilikuwepo na ile damu za puani zilikuwa zimeshakata kitambo tu. Na alianza kufumbua macho yake kwa taratibu sana. Alipokuwa amefungua macho yake yote alikutana na tabasamu kutoka kwa Taimuri. Umeamka mwanamke wangu? Aliuliza Taimuri kwa anamuinua. Taimuri, hivi ulishawahi kuwa na mtoto? Taimuri alimshika mkono kabla ya kumjibu. Ndio. Ni mtoto wetu eh? Ndio, alijibu tena Taimuri. Umekumbuka chochote kuhusu mtoto? Raya alitikisa kichwa akiwa analia. Umekumbuka nini? Nimekumbuka nilikuwa na kanyula mkononi mwangu, lakini pia nilikuwa nimebeba mtoto nikiwa katika hali ya maumivu makali sana. Nilimbadilisha na kuchukua mwingine. Ulimbadilisha? Akauliza Taimuri akiwa anashangaa sana. Ndio, na sikumbuki sababu gani ilikuwa nifanye vile. Hata nikambadilisha kwa nani pia hata sijui. Mimi ni mama mbaya sana, nimewezaje kumbadilisha mwanangu na kumpeleka sehemu nyingine? Alijiuliza Lauli akiwa analia sana. Taimuri aliketi kitandani na kumkumbatia. Mimi nadhani ipo sababu nzuri sana wewe kufanya hivyo, wala hata usihuzunike pia hata usijali. Mimi nitamtafuta mwanawetu hadi nitampata tu. Mlango ulifunguliwa ndani akawa ameingia Kayani. Mami, umesha msamea haraka hivyo tu Taimuri? Taimuri, alafu Kayani kuanzia jana huna adabu kabisa na mimi. Unanitaja Taimuri? So, sasa kwani unaitwa nani wewe? Mimi ni babako mdogo eti. Toka zitane kwa mami. We nenda huko kwa limke lako libaya. Kayani alishamsogeza Taimuri na kumwachanisha na Laulia ambaye alikuwa akimalizia kufuta machozi. Umempiga tena eh? Bibi, aliita Kayani na kutoka akiwa anakimbia. Taimuri kampiga tena, mami analia. Jamani, nani ambaye kamuingiza kwa ndani, lakini mbona nilikuwa nimeshaloki mlango? Mrs. Muhammad akatoka mbio mbio na Sophie aliingiza mkono wake kwenye apron kisha kama ametoa funguo ya ziada moja aliyokuwa nayo kwa akiwa anaitizama na kucheka kweli kweli. Sophie ni nani? Mbona yuko kwenye matukio mengi sana? Lakini haina neno. Ngoja tumfuatilie kwa ukaribu zaidi, tutapata kujua Sophie ni nani. Mbona anakuwa na taarifa nyingi na matukio mengi katika simulizi yetu. Hiyo si kesi. Sema sawa. Mrs. Mahmud alifika na kumkuta Taimuri akiwa ameinua mtu na Pelekea Lauria kichwani. Ya kwa mawazo yake na kuona kwake alikuwa ameamini Taimuri alikuwa anataka kumaliza Lauria kwa kumziba pumzi na ule mto. Taimuri, anataka kumuua mtoto wa watu na mto jamani, hebu toka hapa chumbani. Msimamudi alimsindikiza Taimuri na kibao cha mgongo. Ouch! Inauma eti. Laya aliangua kicheko na kujiziba mdomo wake. Libao lako linauma bana. Akarudi tena Taimuri na kujaribu kujipapasa alikokuwa amepigwa. Msimamudi baada ya kuona kicheko cha Raya akamuuliza, hakuwa anakuumiza? Raya alikataa kwa kutingisha kichwa chake. Bibi, kisu hichi hapa muue Taimuri. Aka katoto. Yaani wewe Kayani, wewe nimekusaidia sasa hivi unaanza kukata ubonge wako hapo na unaonekana hata ni mtoto badala ya mtu mzima, ndo unaanza kuleta kisu ili ni uwawe. We kasi yani wewe, nini kulala tu? Haya, Laya ananyongwa huko na Taimuri. Mwantumu alimwamsha mumewe. Taimuri tena? Kwa nini nilimwambia wangu mapema? Mimi sidhani kabisa ni Taimuri eti. Wewe mjinga nini? Unasubutije kuzungumza hayo maneno ya mshenzi wewe? Wewe ni mjinga nini? Unasubutije kuongea maneno mshenzi wewe? Ukisikika je? Tena tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa uliona dokumenti zinazoonyesha kwamba wewe sio mtoto wa Mr. Muhammad na kila kitu chake amemlisha Taimuri. Wewe alikuachia hili jumba tu, ungelikuwa unalifanyia nini mpaka sasa hivi? Tena tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa uliona dokumenti zinazoonyesha kwamba wewe sio mtoto wa Mr. Mohamed na kila kitu chake amemrithisha mwanae Taimuri. Wewe alikuachia hili jumba tu, ungelikuwa unalifanyia nini mpaka sasa hivi na kile kiduka cha kuuza vitu vya jumla? Akauliza Mwantumu. Na hapo tumeweza kugundua kwamba kifo cha Mr. Mohamed, Kasian alikuwa amehusika moja kwa moja na wala Kasian sio mtoto halisi wa Mr. Mohamed. Hata mali alizonazo zote kwa sasa hivi hakuwa amerithishwa yeye bali Taimuri. Hivyo alichokifanya ni kufoji tu urithi akiwa anashirikiana na mkewe Mwantumu pamoja na mamake mkwe. Kasian aliinuka kutoka kitandani na kuvaa mpajama wake akiwa amefumba macho na kuanza kutembea. We Kasiani, huko ni chooni bwana, mlango huko huku. Mwantumu alimzindua Kasiani. Ah, mimi nimechoka bana, kama watu wanauana wauane tu bana. Alifumba macho yake na kumuuliza, umesema Taimuri anamua nani? Lauria? Akauliza baada ya akili kumkaa sawa sawa sasa. Ndiyo Lauria. Kasiani alimpigia kikumbo mke wake dondoka chini na kuwahi mlangoni huku akiwa anaita Lauria. Aliingia ndani na kumkuta Mrs. Mohamed akiwa ameweka kisu shingoni mwake na tayari alikuwa ameshakuwa na game lao wenyewe watatu, huku Kayani akiwa hajashirikishwa kabisa wala kufahamu kinachoendelea. Mama, aliita Kasiani wakati huo nyumba nzima ilikuwa imeshafika. Mama, acha ujinga. Taimuri alitaka kumsogelea mama yake na Mrs. Mohamed alisogeza kisu karibu kabisa na shingo yake. Umekubaliana na mimi? Taimuri alimtizama Raulia kwa hasira kwelikweli na kujibu, sawa, nimekubali. Sitamzuru Laya kwa vyovyote vile, nitakaa naye chumba kimoja in short. Sawa, nimekubali. Sitamzuru Laya kwa vyovyote vile na nitakaa naye chumba kimoja in short, nitafanya kila atakachoniambia hata kama atasema ni bweki kama mbwa. Hayatoa kisu chako. Na hutamuoa Aisha, si ndio? Nini? Una wazimu eh? Ah, hiyo siwezi, kama unataka kujiua jiue tu, alijibu Taimuri. Mrs. Mohamed alitoa kisu shingoni na kukiweka kwenye mshipa wake wa mkono. Mama, hebu acha masiara, huo ni mshipa mkubwa eti ujue. Taimuri akameongea. Nimesema hutamuoa Aisha. Taimuri alimtizama Aisha mbali kwa mlangoni na Raya aliongea kwa sauti hafifu. Mama, Taimuri hawezi kuacha kumuoa. Mwache amuoe tu, hata hivyo dini inaniruhusu. Wewe mwache tu. Na wewe sasa hivi inatosha kunitetea tu kwa kuwa ameniahidi hatoniua. Kuwa tu na amani mama yangu, sawa? Mimi siwezi acha kumuoa Aisha, nampenda, alikazia Taimuri. Okay, ila kama utamzuru Raya na kumfanya asiwe na furaha najiua, umenisikia? Sawa, alijibu Taimuri na kugeuka na sura aliyokuwa ameivuta kwa hasira na chuki za waziwazi akimtizama Lauria. Mama, ila hata mwenyewe ukinipa Raya naweza Kile wewe kujiendesha kwenyewe tu uwezi, unaendeshwa na mke wako kama yeye ndo amekuwa vile. Uweza kwanza kusema kama mwanaume kwa mke wako ndo nitakuozesha mke wa pili. Mke wa pili nini? Wanaoongeza wake wana nguvu za kiume. Sasa kabla ya muongezea mke na kushauri ukamuongezea nguvu za kiume kwanza. Sekunde 5 tu jamani. Mwantumu alimtukana mumewe Kiswahili kabisa na kuondoka.
Sekunde 5? Akauliza Maisha na kufanya watu wacheke isipokuwa tu Taimuli aliyekuwa amejikaza kutokucheka kwa wakati ule. Mahabuba, kumbe bora mimi ninaye kukeshea Kumbe kasi ni wa sekunde 5 tu. Kasi akaondoka akiwa mwingi wa hasira na kumfuata mkewe chumbani ili akamuulize kwa nini amemdhalilisha. Taimuli alimkonyeza mama yake na kuanza kupiga hatua. Unaenda wapi? Namfuata Aisha, alijibu Taimuli, na Mrs. Mohamed aliweka kisu chake mkononi. Mama, nini kwani? Raya anahitaji mtu wa kumhudumia na wewe ndio utafanya hiyo shughuli. Haya, twendeni nje. Mi bibi sijapenda kabisa hili Taimuli hili libaki huku ndani. Sijapenda hata kidogo. Mrs. Mohamed alafu aka katoto. Kabla Taimuli hajamalizia, Mrs. Mohamed alimdakia hakuna kumgusa Kayani, yani na hakuna kumgusa Kayani. Yaani ukienda tofauti na hivyo hata siku moja tunajua. Sikupendi lione. Libaya kama nini, ndo maana hata una manywele marefu wakati wenzako wana nywele fupi fupi. Kayani alimtolea na ulimi nje, na ndio ilikuwa ni tabia yake kuwa aliyokuwa amezoea kwa watu wa namna hiyo, kisha akaondoka zake. Haka katoto kawekeni mbali na mimi, nitakapiga kweli hakana siku nyingi aka. Alizungumza Taimuli na kuketi kitandani huku watu wakiwa wanaondoka, na Sofia akaonekanika kuchukizwa na kile kitendo. Kayani, Sofia alimuita Kayani kwa sauti ndogo. Kayani alimtazama kama kuna anayemuona na alimfuata. Rudisha tu funguo kwa bibi. Alimpatia ule funguo na plani ya kufungua mlango na kuuacha wazi. Ilikuwa ni plani yake na Kayani, wakiamini kwamba huenda watapatapata, ila Kayani ndo ambaye alikuwa amevuruga game kwa kupiga kelele mapema sana. Ili kama angetangulia huenda angekiona kile ambacho anatarajia kukiona. Sasa hivi tumkomeshe huyu Aisha, si ndio ambaye anajifanya kwamba anapendwa sana, alisema hayo Sophie. Najua mahala pana upupu, twende tukamchumie pale tumwekee kwenye maji. Ndio twende, alijibu Sophie, na wakabebana hao wawili, na wao walikuwa na plani zao za kuwarejesha Taimuri na Lauli pamoja. Huku ndani Lauli alikuwa akijibembeleza katika kifua cha Taimuri na ghafla tu alicheka baada ya kukumbuka kitu. Nini? Akauliza Taimuri. Wewe ni sekunde ngapi? Wewe mshenzi nini? Mimi sekunde ngapi? Jaribu show yangu siku moja uone kama hujaomba ukombozi ushushiwe hapa. Alijitapa Tami. Aliguna laya. Ndio nini hivyo? Akauliza Taimuri. Wewe sijui hata kama kuna kinachosimama hapo kwako kweli wewe. Wewe mshenzi. Na maana huyo mtoto nilikupaje labda? Na vile sina kumbukumbu. Si ajabu kwamba nilikuwa nimeenda kuingiziwa mbegu tu hospitali huko. Haya, amka. Taimuli aliinuka na kwenda kuchukua kipochi cha Lauli na kuweka nguo mbili tatu na yake moja, kisha akamwambia twende sasa. Wapi? Nikakuonyesha ulijali wangu. Sitaki upige kelele hapa za kuanza kusumbua watu. Haya, twende. Lauli akainuka na kutangulia. Mama, Lauli amesema kwamba anataka kwenda kupata upepo wa bahari, hivyo nampeleka kama ulivyokuwa umetaka nifanye hivyo. Taimuli alimwaga mama yake kinamna hiyo. Ole wako arudi na ngewe hapa, alitoa onyo Mrs. Mohamed na kuaga wote wawili. Walifika katika nyumba waliokuwa wamefikia jana na kuondoka bila hata kufanya chochote kile, na vurugu lilikuwa limeanza rasmi sebuleni, huku kila mtu akionekana kumpania mwenzake. Huko nako vichaa wawili walikuwa wameshapata walichokuwa wameenda kukitafuta na wakarudi zao. Wewe ingia, mimi nakutizamia kwa nje hapa kama atakuja. Okay, Kayani alikuwa ameingia katika chumba anacholala Aisha na kuzama bafuni. Ila alitoka na kuona akiweka kwenye maji yatagundulika. Akaona makopo mengi tu yenye mafuta mbalimbali na akili yake ilimwambia aweke hapo. Alifungua kopo moja lenye mafuta ya kupaka na rangi ya upupu ilifanana na mafuta yaliyokuwepo ndani. Halo. Alimiminia wa kutosha na kukoroga vizuri kabisa, kisha alitoka na kumkuta shoga yake Sophie. Umemaliza? Ndio, alijibu Kayani na kupashana mikono, kisha wakawa wameondoka pale kimya kimya. Huku wazee wa vurugu wanaendelea kuvurugana kwa kasi ya ajabu sana, kila sekunde ilivyokuwa inaongezeka ndivyo spidi za miili yao zilivyokuwa zinazidi, yani ni kama vile walikuwa wanachocheana moto. Huku sekunde 5 na mkewe Mwantumu jibaba lilikuwa limeshuka chini ya kifua na kuhema. Ndio ushamaliza hivyo eh? Akauliza Mwantumu. Ndio, wewe ulisema kwamba ni sekunde 5. Hizi hapa ni dakika 2 sasa. Mwantumu alifyonza tu na kutoka kitandani akiwa anaelekea zake bafuni kuoga. Yaani sijui kwa nini nilikubali kuolewa na hili lijinga. Bora hata Aisha ilivyoenda kwa Taimuri. Mwantumu alikuwa ameanza kukumbuka show za kibabe aliyokuwa ameipata kwa Taimuri siku alolala naye.
Aisha au Laulia, vyovyote vile uitwavyo. Taimuri alikuwa ni wa kwanza, mimi ndo wa mwanzo kulala naye, sitakuachia kamwe. Aisha au Laulia, vyovyote vile uitwavyo. Taimuri alikuwa ni wa kwanza, mimi ndo wa mwanzo. Wewe rudi kwa Kasiani wako. Msikilizaji, inaibuka vita nyingine tena hapa. Wantumu hamtaki tena Kasiani, anamtaka Taimuri. Lakini timu vya ukorofi na fujo kule tunamuongelea Kayani. Kashatia upupu kwenye maji ya Aisha. Sawa eh? Hapana, sio kwenye maji, kwenye mafuta ya Aisha. Wewe msikilizaji wangu, ushawahi kukutana na upupu? Ushawahi kuwashwa na upupu hata siku moja? Kama ushawahi kuwashwa upupu na ufahamu shughuli yake, dondosha comment yako hapo chini kwamba mimi jamani nishawahi kuwashwa na upupu. Kama hujawahi, tuambie hapo chini kwenye comment, tutakusimulia upupu unavyokuwa unawasha. Tutakusimulia vizuri kabisa. Ulizia upupu na washaji washaji. Wale watapata kujibu wakikupa shuhuda za kweli kabisa aliyowakuta katika maisha yao, katika uzoefu wao na upupu. Na utuambie ulikuwasha ukiwa wapi, shambani, nyumbani, vyovyote vile tuambie ulikutana nao wapi wa upupu. Basi sawa. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 7 msikilizaji. Mpaka hapo sina la ziada. Tunakuwa tumeweka kituo katika sehemu hii hapa ya 6. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 7 kwa burudani zaidi. Mimi director ni mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani, bibi wa simulizi za comedy na mapenzi ndani yake. Wakati tuna enjoy sana simulizi zake, natumai una enjoy pia. Hakikisha umesubscribe usikose mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix na kwa waandishi mbalimbali. Bye bye.